Sasa umetoa mattress nje? Eh, nimeanika juu ya mabati. Mungu wangu, si tarasi. Si hata ungeekelea juu ya miti na huko mali matai ikichomeka itamea.
Ni matron aliniambia nianike juu ya mabati.
Watoto wa siku hizi ati Gen Z. Na vile ulipigana hadi ndio upate hiyo kitanda juu.
Ai, mwalimu, haikuwa kupenda kwangu, ni vile tu niliota nikiwa kwa shamba.
Sasa zikakuonesha umwagie mwenzako mbolea.
Ai, mwalimu, hii ni kitu tu ya siku moja.
Siku moja na umeacha mwenzako ananuka gunia imebeba matumbo.
Sasa ni yeye hajaoga.
Umesahau mwenzako analalanga kama mwanajeshi, analalanga na uniform. Sasa ulimpata sawa sawa na anasema hana uniform ingine.
Sasa nifanye nini basi?
Itabidi sasa umeenda domo oshe malazi yako na yake.
Ni sawa.
So utapitia lab wakupatia acid yenye utaenda kusugua nayo sakafu.
Ai, sabuni ama asi?
We, nimesema acid. Matron ameniambia hapo mali mkojo imemwagika. Unakaa ni kama kuna taa imechomewa hapo.
Ai, si mna exaggerate haki, ni sawa.
So utamwaga kero kwanza before uanze kutumia hiyo acid.
Ai, mwalimu, kero kwa dom sikutanuka choo za kanjo.
Mbona kusinuke na already ulikuwa ushanukisha? Kwanza na ndoo yako imenuka hata kuliko ile ya ndoo.
Ai, we hata we niko sure ulikuwa na akili ukiwa mdogo, so usiniambie.
Oku.
Ai, ni nini ama uliruka stage ya kwa mtoto?